Baby, umeniandalia zawadi gani leo?
Sijakuandalia zawadi yoyote. Kwani kuna nini leo? Na hiyo zawadi unayotaka nikupe ni kwa ajili ya nini?
Ina maana baby, hujui kuwa leo ni birthday yangu?
Da, yani nilikuwa nimesahau kabisa. Kumbe leo ni birthday yako.
Ndiyo, na kwa bahati nzuri leo ni Jumamosi, hivyo najua utaifanya sherehe kubwa sana.
Lakini babe, mi sina hela ya kukufanyia sherehe leo.
Kwa hiyo unamaanisha tutaangaliana hapa siku nzima kama vile hakuna kilichotokea?
Sasa babe, unataka mimi nifanyeje? Wakati nimeshakwambia kabisa sina hela.
Ina maana umekosa hata hela ya kununua keki?
Hebu ngoja kwanza nikapokee simu.
Wewe nenda tu ukapokee hiyo simu, lakini naomba ujue kuwa bila kunifanyia sherehe humu ndani hapakaliki leo.
Halo,
Halo kaka, uko poa?
mi niko poa. Vipi hali yako?
Mi mzima. Hivi unakumbuka kuwa leo ni birthday ya wifi?
Ndiyo nakumbuka.
Sasa naomba uje tumuandalie party huku kwangu ili baadaye tumfanyie surprise.
Hilo ni wazo zuri. Kwa hiyo nije nyumbani kwako sasa hivi?
Ndiyo, njoo, lakini kuwa makini asijue kinachoendelea.
Usijali, hawezi kujua.
Poa.
Babe, natakiwa niende ofisini. Kuna emergency imetokea.
Tangu lini ukaenda ofisini Jumamosi?
Lakini babe, si nimekwambia kuna emergency imetokea?
Ni emergency gani hiyo isiyo na jina? Mimi sio mtoto mdogo Alex. Kama kuna michezo yako unaifanya, wewe endelea tu, ila baadaye usije kunilaumu.
Hebu niache kwanza niende. Nikirudi tutaongea vizuri.
Halo wifi, habari za huko?
Habari za huku ni mbaya.
Kuna nini tena wifi?
Wifi, si nilikwambia kakako ananichiti ukawa unanibishia?
Sikukubishia wifi, ila nilikuambia kakaangu hana hizo tabia.
Sasa kwa taarifa yako, kakako kaenda kunichiti leo, na kinachoniumiza zaidi anaenda kunichiti siku yangu ya birthday.
Hapana wifi, kakaangu hawezi kufanya hivyo. Ukizingatia bado mwezi mmoja tu mfunge ndoa.
Usinipake mafuta kwa mgongo wa chupa wifi. Kakako si anajifanya anajua kuchiti, atakuja kukusimulia nitakachomfanyia.
Kaka, hebu twende nyumbani kwako.
Kuna nini?
Kuna maneno wifi ameniambia, nahofia asije kufanya kitu kibaya kukukomoa.
Hebu twende.
Yaani cha usiku unamsaliti kakaangu na mwanaume mwingine.
Yeye si alienda kwa mchepuko wake, sasa na mimi nimemleta mchepuko wangu.
Umeshaharibu wifi.
Nimeharibu nini?
Kaka hakwenda kwa mchepuko, mimi ndo nilimuita nyumbani kwangu tukuandalie party ya birthday yako.